Kitu nashindwaga, umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako, naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi mwenzangu.
Mume wangu, nisamehe kwa maamuzi niliyochukua, kwa sababu nimeona ndo maamuzi sahihi. Nilishindwa kuishi bila wewe. Nimetambua ya kuwa sina thamani kwenye hii dunia bila uwepo wako. Nimechoka kuwa mpweke, nimechoka kusubiri. Labda hichi ndio nilichostahili kwa yote niliyokufanyia. Hata kama nikizaliwa kwa mara ya pili, sidhani kama nitaweza kuishi bila wewe, sababu hata huko ninapokwenda, siku ukija, utakuwa wangu peke yangu na mimi nitakuwa wako peke yako. Nakupenda mume wangu.
Sorry kwa kukuamsha. Mimi ni mgeni, unaweza kunikaribisha? Si? Naitwa C. Ni mwenyeji lakini mtu kutoka toka sana. Nilikuwa South ila nikarudi nikatulia pale Mwanza pale, nikakutana na mwanangu Blood sana. Sasa wakati nataka kuja zangu Homeland kama hivi, mwanangu akanipa ujumbe nimfikishie chimami wake wa ubani ha? Sasa wakati nimekuja Homeland hapo nikawa sijui popote ni pa kumpatia chimami wake. Kwa hiyo wakati nauliza uliza nikaambiwa kwamba chimami wake ana dada yake, si? Alafu huyo dada yake wakati naelekezwa elekezwa nikaambiwa kwamba ana stay hapa, si? Sasa sijajua kama naweza ni kweli ana stay hapa au vipi, au nimepotea.
Ngoja kwanza, sawa.
Unajua sikujui, alafu hawa watu wako wanaonielezea mimi siwafahamu, unless kama ungewataja kwa majina maybe ningeweza nikakusaidia kama nawafahamu, lakini
Okay. Si? Blood anaitwa Mr. Romantic, maarufu hilo, ila jina lake halisia anaitwa Iani. And then ameelekeza kwa chimami wake, Chibebi wa ubani wa huba hubalulu, eh? Anaitwa Maua, Maua. Si kule South sisi tunataga flower, si yani flower, mnuko, manukato, eh? Yale mapambo ya ndani yale maua, si sijui unafahamiana nao au si?
Okay. Unaweza ukanipa ujumbe kwa sababu mwenyewe naweza nikaufikisha. It's okay.
Sasa unajua ujumbe ni wa watu wawili, tukiongeza tena na wewe tena watatu itakuwa tena ni uongo. Hiyo siku zote siri ni ya watu wawili, nikiongeza tena na wewe tena watatu itakuwa tena sio siri, itakuwa ni uwazi. Alafu kwenye mambo ya uwazi na vitu vya watu vya siri siri vya vifai, si na nitaonekana pia mtoto wa kiume pia nimeshindwa kukaba koo, si kwa kama inawezekana huyo madam kama naweza nikamuona au kama unamjua wewe, nikutanishi naye tu nimpe ujumbe wake. Huyo dada yake nimehakikishiwa kwamba ndo yuko hapa, si kwa kama kuna uwezekano mimi kukutana na dada yake, naomba maelekezo kwako bro, si?
Sasa nisikilize, kwa sababu dada yake huyo mtu ni mtu wangu wa karibu. Nafikiri sio mbaya kama ungeniachia tu ujumbe, maana lazima ufike.
Okay, Chimami wa huba wa ubani hubalulu, eh? Si sasa ungeniambia hivyo mapema ningekuelewa, si? Na kama ule pale kumbe kama ni Chibebi, ina maana nyinyi ni mwili mmoja, si? Kwa hiyo hata ningekwambia wewe ni sana imefika kwake, ila ujumbe ni mzito, si? Ila kwa kuwa wewe haukuhusu hautokuumiza, si? Bladi kasema nimwambie Maua wake, ila kwa kuwa Maua wake sijamkuta, basi utamwambia dada yake, si kwamba kwa hivi sasa Blood kule alipo ana chimami wake na ana ujauzito, si wanajenga familia, wameanza upya kila kitu, hivyo asahau kuhusu Blood, si yani asahau kabisa, forget kuhusu Blood, si yani namaanisha Maua flower asimtafute tena Mr. Romantic, yani Blood, kwa sababu ameshaanza maisha yake mapya, si Mwanza, si samakini pembeni ya ziwa, sio ziwa hili, ziwa, unajua ile maziwa, achana na maziwa tunaoga nayo huko, si unajua kule South tunaoga na maziwa nini ama bling bling nini, full unyamwezi kwa sana, si kwa hiyo mwambie Maua akae mbali na Blood. Ndio maana Blood pia kabadilisha namba sasa hivi, si hapatikani, hataki usumbufu, hampati. Unajua ukianzisha familia kama unampenda Chibebi, hutaki mambo ya kumizana umizana, lazima si hataki mazoea, si yani mazoea amsahau kabisa Blood. Blood hataki mazoea kabisa, amtoe kabisa kichwani kwake huyo Maua. Kama ni maua sasa hivi yamenyauka, si yani asahau kabisa kuhusu Blood. Mnyamwezi, Mr. Romantic, Ian Blood, Blood, blood. Si? Chimami ana kibendi, eh? Ana kifamilia kijacho kimama kija. You see? Naomba umfikishie dada yake ili dada yake amfikishie mdogo wake. Si? Mbona umekaa kimya? Mbona kama umedoubt? Si?
Ndo ujumbe alikutuma Ian.
Si?
Ah, okay. Ujumbe utakuwa umefika kwa sababu ni sehemu husika hapa. Nashukuru kwa ujumbe wako.
Si? Okay. Naweza nikaenda si?
Ya, unaweza kwenda.
Okay. Si, asante. Na naamini kwamba ujumbe utafika, si? Pole kwa kukuamsha. Si?
Yaani kumbe Maua ameshawahi kutembea na Ian. Mbona mbaya hii? Kwa nini nimemuota?
Nimekaa hapo ujue nilikuwa nakusubiri wewe. Nilikuwa nataka niondoke hapa. Sasa sijajua ulichonitia au umeniletea hela zangu au.
Unajua nini bwana landlord? Hapa katikati kidogo mambo yangu mimi yalienda vibaya. Kwanza naomba uniwe radhi sana. Sikupenda mimi kuwa msumbufu kama hivi, lakini michakato tu kidogo ya maisha hapa katikati ilifanya mimi nikatokea kuwa hivi. Kwa hiyo niwie radhi sana ndugu yangu, ila kwa swala la pesa na muda ulionipa kidogo imekuwa kipengele, kwa sababu muda umekuwa mfupi sana, alafu sasa mambo yangu ndo kama hivyo nilivyokuambia amekwama na nini, yani kidogo yani inaniwia ngumu. Kwa kama ilikuwa inawezekana, mimi nilikuwa naomba unipe time zaidi, yani nikutafutie hiyo pesa alafu
Yaani swala la muda mimi nimeshakupa muda wa kutosha. Sasa sijui ni muda gani wewe unaohitaji tena kwangu.
unajua kama nilivyokuambia, unajua si bana, si ni wanaume alafu ni vijana ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nimekuja naongea nawe kiume kama kijana mwenzako. Mimi kwa sasa hivi mimi sina mradi wowote wala sina kazi yoyote ya kuniingizia kipato. Kiukweli kabisa mimi ni mwazi kwako. Kwa hiyo mpaka nakuja nazungumza na wewe hivi juu yani kwamba mwanaume mwenzako amekwama. Na nilikuwa na ombi moja kama inawezekana ndugu yangu. Sijui kama unaweza ukanichekia mchongo wowote wa kufanya au kazi ambapo utakuwa umenisaidia kiukweli na nitashukuru sana. Inaweza ikawa ni rahisi sana mimi kulipa pesa yako. Sehemu yoyote ile mimi nipachike tu, yani mimi sichagui wala nini. Unajua sio wanaume bwana, tukishakwama ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nahitaji sana unisaidie katika hilo kama inawezekana ndugu yangu.
Unajua wewe unaongea vitu vya ajabu kwa sababu hela zangu nakudai. Nimekupa nyumba umekaa bure. Sasa hivi bado tena unaniomba kazi. Mimi ninakuaminije wewe mpaka nikupe tena kazi? Wakati kama hapa kitu kidogo tu nimekufanyia hivyo umeshindwa kuwa mwaminifu. Nakupa ajira. Kwanza mimi sina ajira ya kuweza kukupa wewe. Sasa mimi option ambayo nakupa ni moja tu. Ukitaka hii swala likae vizuri, fanya mpango mimi niendelee kuwa na dada yako.
Eh, Na dadangu. Dada gani landlord unamwongelea wewe? Mbona mimi sina dada hapa mjini?
Sema na dada, namaanisha fanya mpango wa mimi niendelee kuwa na Maua.
Ah, Maua. Okay. Hamna shaka, hamna shaka. Hamna shida, ile imeisha.
Kama inakuwa ngumu kwako sema, mimi naachana na wewe. Kuendelea kuhangaika, kuteseka. Jambo rahisi tu.
Kwani landlord wewe hauna option nyingine labda tofauti na hiyo?
Option ambayo mimi ninayo ndio hiyo. Mbona unaikwepa?
Hamna. Nishakwambia hamna shida, usijali. Maua, hamna shida.
Kama hutaki sema, naweza nikaacha tu, kaendelea na mambo yako, uendelee kuteseka.
Usijali.
Nimekupa option ambayo ni rahisi sana.
Usijali.
Wewe unaniahidi kwamba litafanikiwa.
Ya, hamna shida, usijali.
Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua, maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili game.
Nilikumisi mume wangu.
Nikumiss pia. Okay.
Karibu mume wangu.
Asante babe.
Mimi mwenzio nilikumisi mno, yaani nilikumisi sana. Umeondoka umeniacha mwenyewe. Nilikuwa na wasiwasi sana na hayo huko ulipoenda. Maana nilikuwa sina taarifa zako zozote. Sema nachomshukuru Mungu umerudi salama mume wangu. Nilikuwa ni mtu wa kulia kila siku. Ila naona furaha yangu imerudi sasa. Mume wangu, unajua kabisa mimi bila wewe siwezi. Sio kitu. Nyumba nzima nilikuwa nakaa peke yangu. Ila kwa sasa nimetambua umuhimu wako mume wangu. Ila kabla ya kuuliza sijui ulikuwa wapi, sijui ulifanya nini, mimi sitaki kujua kwa sasa hivi. Nikakuandalie maji ya kuoga au nikuandalie chakula kwanza?
Kwa nilivyochoka, niandalie kwanza maji, afu nioge, afu ndo niandalie chakula.
Kweli? Okay. Alafu mume wangu, unajua mwenzio mimi nakupenda sana. Sana, yaani nakupenda sana zaidi ya sana.
Mimi mwenyewe nakupenda sana, yaani nakupenda mno. Ndio maana nimeamua kurudi mke wangu.
Sitamani uondoke tena. Okay. Basi naomba nikukiss. Maana ni kitu ambacho nimekisubiri kwa muda.
Oh, okay, I guess.
Kumbe ni ile ndoto. Nakaa hapa na utaota baada niende nikafanye biashara. Na sijui kama sasa hivi nitapata mboga. Na nikishuka hivi kule bondeni wateja wenyewe hamna kule. Nimekaa hapa nimefikiria hata mume wangu amerudi, kumbe ni uswanka swanka.
Sijui nikafanya zangu tu biashara.
Unajua mimi mwenyewe pia ni mwenyeji wa hapa hapa, si? Sema tu nilitoka, nilikuwa na nyumba nikauza vitu vyangu, si? Baada ya kuuza vitu vyangu kidogo nikatoka huko, sasa hivi ndo nimerudi nimejipata, si? Kwa nikawa nataka nyumba fulani hivi ni poa ya Kinyamwezi, si? Self moja hivi. Hiyo na kachoo chake fulani hivi ka Kinyamwezi, nikimleta mtoto fulani hivi amepoa huko ndani, si? Hiyo imeisha.
Kwenye swala la nyumba hapo umefika.
Si?
Mi ndo landlord. Najulikana sana hapa mtaani kwenye masuala kama hayo.
Si?
Mimi pia na nyumba zangu. Na kuna nyumba za marafiki zangu pia. Nitakupeleka kwangu kaangalie. Ila kama paja kupendeza pia nitakupeleka kwa marafiki zangu kaangalie.
Si?
Ila swala la nyumba lipo.
Si?
Ya, hivi wewe umekaa sana Ulaya eh? Kwa sababu unaonekana wewe sio mtu wa huku kabisa.
Si?
Yani, anyway. Shida inakuja wapi? Mtu kama wewe sijawahi mpangisha kwenye nyumba, na nyumba za huku ni tofauti labda na huko ulipokuwa umekaa. Changamoto inakuja hapa, unaweza ukaendana kweli na mazingira ya nyumba za huku?
Si. Si, si, si. Come on. Hatuwezi kushindwana bwana.
Sasa hii biashara ya si si si, kwa sababu wewe naona kila kitu si si, lakini anyway, labda huko mlipotoka ndo mnaongeaga hivyo si si, siwezi jua, lakini changamoto leo nimepata mteja tofauti.
Si?
Anyway, nitajaribu kulifuatilia hilo.
Si?
Taona kama litawezekana. Lakini huku hivi watu ukiongea hivyo huwezi kupunguza kidogo hiyo sisi?
Si?
Au ndo huko ndo hivyo?
Si?
Changamoto. Basi hamna shida, nitalishughulikia. Nitakupa jibu baada ya siku 3.
Kwa hiyo baada ya siku 3 niache kukaa hotelini nifuatilie hilo, si?
Itakuwa imepatikana.
Okay. Si?
Basi sawa ndugu yangu. Nitalifuatilia hilo.
Okay.
Yeah.
Si.
Basi si.
Si.
Hizi si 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 kila kitu si si. Si si nazo hizi ukiziendekeza malugha ya watu unaweza kuta hata ni matusi. Kila kitu si si si. Watu wa vijana wa Tanzania wakishaenda huko nje. Si si si. Uta hii ni ile mambo ya kuangalia movie. Mchanganya huyu kijana. Anyway, hamna shida. Sure.
Yule si mume wangu yule. Mume wangu, mbona nimekutafuta hivyo, ulikuwa wapi? Mume wangu please, nakuomba, naomba unisamee. Niko chini ya miguu yako mume wangu. Naomba unisamee. Yaani Sijui hata nikuombe vipi msamaha, ila mume wangu mimi sasa hivi mimi nateseka mwenzio, naishi maisha magumu. Bila wewe mume wangu mimi siwezi, usinifanyie hivyo please. Mume wangu, nakuomba nisamee. Mimi mwanamke wako nimebadilika. Ona mume wangu mpaka sasa hivi kweli nauza mboga mimi. Naishi maisha magumu sasa hivi mume wangu. Mume wangu nakuomba rudi nyumbani. Mume wangu nakuomba, yaani mimi leo sikuachii mpaka tuende wote nyumbani. Nisamee, nimebadilika sasa hivi, siwezi kufanyia chochote tena kibaya mume wangu.
Niachie wewe. Sawa, sitaki unijazie watu, unanijazia watu hapa, ndo maana gani sasa? Unanivutavuta nini sasa? Niachie.
Mume wangu mimi sikuachii. Nakuachia vipi sasa? Mimi nimekutafuta muda mrefu, kwa hiyo mimi leo nisikuachii.
Niachie huko.
Sikuachii. Yaani leo sikuachii mpaka tuende wote nyumbani. Nisamee, nimebadilika sasa hivi, siwezi kufanyia chochote tena kibaya mume wangu.
Niachie.
Mume wangu mimi sikuachii. Nakuachia vipi sasa? Mimi nimekutafuta muda mrefu, kwa hiyo mimi leo nisikuachii. Wewe unajua ni kiasi gani nimeteseka nikiwa nakutafuta? Unajua mimi nimeishi maisha gani ukiwa haupo wewe? Mume wangu mimi kwanza mimi nakupenda, mimi siwezi tu kukuachia. Yaani hapa tunaondoka wote.
Hivi una akili kweli wewe? Unanijazia watu hapo unaniambia
Mume wangu, twende nyumbani. Naomba tuende nyumbani mume wangu. Mimi nimejirekebisha. Yaani hata uone kweli. Mimi siwezi kukuacha. Nisamehe mume wangu, mimi nimebadilika. Yaani hapa kukutana na wewe ni kama bahati. Mungu mwenyewe anajua jinsi nilivyobadilika. Ndio maana kanikutanisha na wewe mume wangu. Please naomba nisamehe. Na kuahidi sitorudia tena. Wala hutaka uone tena kibaya chochote juu yangu.
Msikie, mimi sitaki masuala ya aibu, sawa? Masuala ya kuanza kuvutana vutana barabarani kama watoto wa nasari. Wewe ni chekechea. Afu kila mtu si ana mambo yake hapa. Wewe unafanya biashara yako, niache na mambo yangu, sawa?
Mimi siwezi kukuacha. Mume wangu, mimi siwezi kukuacha, twende nyumbani.
Nisikilize. Wewe unauza mboga mboga zako, mimi sinunui mboga. Niko na mambo yangu na wewe una mambo yako. Sawa? Kila mtu afate biashara zake.
Mume wangu please, naomba unisamehe. Usinifanyie hivyo, mimi bado ni mkeo. Haijalishi nitakufanyia mabaya mangapi. Wala wewe utabaki tu kwa mume wangu.
Umenisikia wewe? Sitaki kutiana aibu hapa barabarani. Na hapa sio maswala sehemu nzuri ya kuongelea hizi haya mambo. Navutana vutana kama watoto wadogo. Sehemu gani sasa hii ya kuanza kuongea ongea? Twende huko. Beba mavitu yako.
Mume wangu, sababu unatembea haraka haraka hivyo, unataka kunikimbia.
Mke wangu mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Lakini haimaanishi kwamba sikupendi na sijui thamani yako kama mke wangu. Naijua sana. Na nilivyoondoka haimaanishi kwamba sikupendi. Lakini nilikupa nafasi na wewe uwe huru kwa yale ambayo ulikuwa unafanya. Nilikuwa nahisi kama nakubana hivi. Na nilikuwa pia kama naona kama nakunyima furaha. Lakini nilikuacha uwe huru ili furaha yako itimie vizuri. That's why nikaondoka na nikakuacha uwe huru. Lakini kama umetambua mimi ni mume wako na umejua thamani ya mume ni nini, it's okay, mi sina shida, naweza nikarudi nyumbani.
Mume wangu, kwa nini tusirudi sasa hivi? Na unakaa wapi? Kama kuna issue unaenda kufanya ya maana, twende wote, mimi nipo tayari na kusubiria.
Relax mke wangu, sawa? Nimeshakwambia nitarudi nyumbani. Nielewe, sawa? Kuna mambo ambayo naenda kuyaweka sawa tu ili niweze kurudi. Umeshanielewa? Na hii biashara ambayo unafanya Hebu achana nayo, sawa? Sitaki uifanye tena, sababu unajidhalilisha mke wangu. Wewe sio wa kwanza kuuza uza mboga hizi, mboga zenyewe zimesinyaa. Biashara gani sasa? Achana nayo, mimi sijashindwa kukutunza wewe. Nilikuacha uwe huru, kumbe unateseka. Mke wangu bana.
Kama mume wangu ungefikiria mimi ningeishije? Na wakati unajua fika kwamba wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio mwanaume wangu. Nilikuwa sina jinsi yoyote ya kufanya zaidi ya hiyo.
Pole mke wangu, umenielewa right?
Nimekuelewa mume wangu.
Hapo safi.
Haya mapenzi game, mimi siziwezi game, nawe punguza game ili moyo utulie. Haya mapenzi game, mimi siziwezi game, nawe punguza game, wangu moyo utulie.
Sasa mwanangu, ujue mimi nakumbuka kipindi kile umeondoka Bongo, yani ulikuwa ndala zenyewe zimetoboka nyuma, umeweka matairi ya magari hivi.
Si?
Sasa hivi ni unang'aa mwanetu, yani kiroho.
Mimi mwenyewe nilipofika kusauzi mwanangu, si? Nilikuwa naonekana mshamba, yani yule mshamba wa mwisho yani. Ila sasa hivi nimepoa nini? Kibunda. Kibunda, kibunda chakula maisha. Si? Yaani nataka kwanza twende huko yani tukabang. Unajua ile maisha ya kubang bang, eh? Si? Tukabang tule maisha, tule mavyuku, mabaga, mapizza, masnack, eh? Au ma egg chop hayo. Si? Tena tukila sehemu tunapoa watu. Tunashika watoto wazuri huku na huku. Pisi. Si?
Sema sasa mwanangu, sasa hivi inabidi nikuite C. Ile jina la Manosa tuliue yani.
Si?
Kwa mara mwisho mwanangu umeondoka hapa Bongo, uliuza kila kitu geto. Uliuza geto na mpaka vitu vya ndani. Sasa mimi nawaza sasa hivi umefikia wapi, hoteli au?
Niko 5 star hotel, lakini unajua nini? Eh? Kuna jamaa nimeconnectiwa naye, anitafutie chumba. Akaniambia atanitafutia ndani ya siku 3 hivi. Si? Kwa bado anamsikilizia sikilizia nini? Si?
Kwa mwanangu ati sasa sikia, mimi nina wazo. Mimi nina chumba around hapa mjini.
Si?
I think ni vizuri zaidi kama tutatoka wote kwa muda ambao unasubiri chumba chako.
Si?
Alafu hiyo hela ambayo unaitumia hoteli kama vipi, tukaanzisha biashara mwanangu. Au?
Come on, come on. Si? Utakuwa umeniokoa kinyama mwanangu mwenyewe. Come on, come on, come on, come on, come on. Give me 5 man.
Yeah, mwanangu.
Utakuwa umeniokoa kinyama my man. Eh? Yaani unajua pale hoteli, eh? Nakaa pale nakula msosi wa bei ghali, eh? Nalipa madola, eh? Madola kwa madola, dinero dinero, kwanja.
Sema nini mwanangu?
Si?
Yaani hapo hivi tunachukua zetu hiyo kwenye hiyo hela sasa.
Si?
Tunachukua kibunda baadhi hapo, tuna start business, alafu mambo mengine magetoni tunajaza maunga nini dagaa pale tunakuwa tunaliru.
Ugali dagaa wa nini? Sisi tutakula mapiza, mabaga, eh? Mavyuku vyuku, eh? Kitu cha yai unaligeuzia upande wa pili, yani mwendo wa kupoa yani. Hii hela sio ya biashara, hii hela ni ya kula maisha, kula starehe, kula bata, si?
Sema nini? Wewe na si zako mwanangu, wewe twenzetu magetoni kwanza, kama vipi tukalirushe nini uoge, tuchukue begi lako hoteli tukapoe, alafu mambo mengine tutabonga magetoni.
Si?
Yama.
Basi barida.
Kiroho.
Wenzetu.
Kuisha.
Si?
Wewe mwanangu si?
Si?
Hapa ndo magetoni Gaza. Kwa vipi mzee? Karibu mwanangu.
Mwanangu, uchakaramo hujaacha, uchakaramo hujaacha. Si?
Chaje babu. Sema nini? Karibu mwanangu.
Hata sofa. Hata kigoda. Si? Mambo gani haya? Ndio maana nikakwambia twenzetu tukajichape sauzi. Si? Mambo gani sasa haya? Hapa sana kaa wapi?
Sasa mwanangu. Sasa mwanangu kigoda cha nini kwani kwa mganga hapo? Poa si. Karibu bana, kaa hapo mwanangu.
Si? Kwa mimi nakaa wapi?
Kaa kitandani.
Kitandani sehemu ya kupoa na watoto wazuri. Inakuwaje unakaa kitandani? Kitandani sehemu ya kulala, so sehemu ya kukaa.
Hapa nimeatimba.
Si mimi kama vipi, bora tu nipoe tu hapa hapa bwana. Si
Tatoboa kweli?
Si
Poa, sikia mwanangu kwambie. Muda ushaenda mwanangu. Hapa ndo magetoni kama unavyopaona. Pale jiko lipo, mazagazaga hapo mandoa kuna unga nini. Sema sasa hizi hapa hivi mwanangu mimi umenikuta kiporo. Hiyo sufuria hapo mimi nimekalisha hapo ulikuwa na wali nini?
Si
Nimekalisha na maziwa. Kwa hapa hivi cha kufanya mwanangu kama una njaa. Toa mpunga kama vipi hapo wenyewe kichele ulionao tukachukue mboga hapo turushe ugali kirosa.
Si sasa sikia. Unajua asubuhi wakati natoka pale hotelini pale nini, so unajua pale nimelipia sana madola madola madinero, eh? Yani pale ni mwendo wa yani makwaru, eh? Madinero madola madola, ni pale nimelipia madola mengi sana. Sasa asubuhi wakati natoka pale naenda benki sasa, eh? Benki za Bongo sijui zikoje, eh? Nafika benki wananiambia kwamba nanili huwezi kutoa hela kama hauna akaunti. Yaani mimi na hela zangu zote hizo nimeweka benki zimejaa za kutosha. Unajua kule Sauzi ukienda benki, yaani ukifika tu pale benki wanakupa, wanakumwagia, wanakumwagia, wanakumwagia. Yaani unaoga, unaoga ni mwendo wa hela yani, eh? Sasa cha kufanya kwa sababu benki leo amezingua, wewe fanya hivi, madikodiko nini mamboga mboga hayo ishi nayo wewe leo. Alafu kama vipi kesho asubuhi nataka niamke niende kabisa benki kuu, si nataka niende benki kuu kabisa pale, eh, nikatoe kibunda tuje kuishi hapo, tutakula mapiza mabaga. Yaani kesho ni mwendo wa vyuku vyuku vyuku, si
Wewe mwanangu wewe, yani tarumbeta zote zile kelele yani mpaka masikio yanauma yani. Kumbe una mia mwanangu.
Si
Si mpaka masikio yanauma mwanangu, afu yani una lolote. Eh? Benki gani uliona kwamba unaenda kutoa hela benki hauna account? Naijua hiyo. Sasa sikia mwanangu. Jiko lile pale, unga uko pale. Wewe kama utapata njaa na nini wewe utasonga ugali, kikopo cha chumvi kile cha mwisho pale kile kidogo kile. Eh, unapiga ugali na chumvi afu unakuja unaangusha. Sawa mwanangu?
Si Si
I don't see. Wewe mwanangu kama una njaa wewe pika ugali kula. Sasa ya mlagi ugali. Utafurahi.
Si mambo ya chumvi yanatoka wapi tena hayo?
Wewe mwanangu, jiko lile pale. Chumvi pale kikopo cha kidogo pale kama vipi? Pika ugali ule ulale mwanangu. Si? Da. Mwanangu ile begi lako sponge noma rafiki. Au ndo lina hela nini si?
Si mwanangu, hilo begi lina vitu vya thamani.
Wewe si? Pika ugali.
Kiporo chenyewe ikashamaliza yani, si basi maziwa kwani nakunywa saa ngapi?